Mechi ya kwanza walitoa sare pale Lubumbashi. Mechi ya kesho, mchezo kwanza unauonaje?
Ni mechi nzuri, mechi interesting kwa sababu wanasema watu wa mpira ni mechi huru ama mechi huria. Kila mmoja anapoingia kwenye mechi hii anaamini ni mechi yake ya mwisho ya kujiweka kwenye matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini pia ni mechi ya kujitetea zaidi kwa sababu kama unakosa matokeo kwenye mechi hii ya ushindi, 95% you are out. Yani ni ngumu sana wewe uje ushinde mechi tatu zilizobaki alafu wengine wote wasishinde, tena unacheza dhidi yako, kwa sababu hapo itategemea pia ukumbuke wewe unacheza dhidi ya hao. Kwa hiyo ili kuweka matumaini hai ni lazima kushinda mchezo kama huu, ni must win game, na nafikiri wanahitaji kuingia na full focus kuelekea kwenye mchezo wenyewe, wakitambua kwamba ni mechi ambayo haina excuse. Chochote ambacho kinatokea, kuna asilimia nyingi za wao kuweza kuondoshwa kwenye michuano.
Wakati Yanga wanakutana na TP Mazembe pale Lubumbashi, walicheza mechi 4 wakifungwa mechi 3, wakitoa huku wakishinda mechi moja tu ya ligi dhidi ya Namungo. Lakini Yanga hii sasa inaenda kukutana na TP Mazembe ikiwa imecheza mechi 4 imeshinda goli 16. Yanga hii inawapa morali kiasi gani?
Nafikiri tofauti iliyokuwepo ni kwamba sasa hivi wanaenda kwenye mechi ambayo dhamira yao ya kwanza ni kushinda, wakati dhamira ya pale Lubumbashi ilikuwa ni kwamba hata sare tunaweza tukatafuta, sababu tuna nafasi ya kujiuliza nyumbani. Lakini hii ni give it all, kwa maana ya kutoa 100% uliokuwa nayo. Kwa hiyo hakuna excuse kwenye kile wanachokiendea, ni lazima wapambane kwa nguvu, wahakikishe wanatoa uwezo wao wote na wahakikishe kwamba wanabakisha kila kitu kwa ajili ya mchezo. Ndio maana nakwambia feelings ni tofauti, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ambayo kulikuwa na possible ya kupata matokeo mawili, lakini hii ni tokeo moja tu ndilo ambalo Young Africans wanalitafuta, na hiyo ndio huwa inafanya mechi kuwa ya lazima na iwe ngumu ya aina yake, lakini bado ni mechi bora ambayo huwezi ukakwepesha kuzungumza ubora uliokuwepo kwa timu zote mbili kama ni sababu kubwa ya wao kuanza kufikiria kile ambacho wanahitaji kufanya kwenye mchezo.
Lakini tulivyomsikiliza kocha wa TP Mazembe ameonekana kujiamini kwa mechi ya kesho kutokana na ile pressure ya mechi ya kwanza ya kule Kongo aliyoipata, anaonekana kujiamini mechi ya kesho anaweza akashinda. Je, hii inaweza kawa ni ngumu kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi mechi ya kesho ambayo ni lazima kesho Yanga ibuke na ushindi ili waweze kupata morali ya kusonga mbele?
Huyu ni kocha mshindi wa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, Ndiaye, lakini pia ni anayefundisha timu mabingwa mara tano michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata kama wakiloa vipi, hawezi kusema tunaenda kufungwa. Yaani nafikiri tungemshangaa zaidi kama angesema wanaenda kufungwa kuliko alivyosema kwamba wanaenda kushinda mchezo, kwa sababu hii ni set of belief, na huzuiwi kwenye mpira wa miguu, huzuiwi kuwa na set of belief. Yaani angesema wanakuja kushinda, angesema wanakuja kushindwa, nafikiri tungemshangaa zaidi, lakini amesema wanakuja kushinda. Why should we amaze? Kwa sababu that is a great picture ambayo kila mwalimu angeweza kuzungumza kwenye timu yake regardless ya hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo haiongezi ugumu wowote kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans ni wale wale na wanabaki kama walivyo. Kinachosalia ni wao tu kuweza kuhakikisha wanapambana vyema ili kuweza kuhakikisha pengine wanapata matokeo ya msingi.
Kwa Yanga kurejea kwa Diarra, Atoa Kwasi pamoja na Kennedy Musonda inaweza ikasaidia kwa Yanga kesho kuibuka na ushindi.
Nafikiri mwalimu yoyote anahitaji wachezaji wake wote wazuri wawepo ili yeye mwenyewe ndo awe na wigo mpana wa kuchagua. Ni tofauti na unavyokuwa limited kwenye machaguo yako, mpaka substitutions ambazo unazifanya zinaweza zikawa zinakuachia maswali mengi kuliko majibu. Kwa hiyo ni muhimu kwake anapata wachezaji wake wote, na nafikiri atahitaji zaidi kupata hizi aina ya matokeo ambazo amekuwa akizifikiria kwa muda mwingi, ama kupata aina ya matokeo ambayo amekuwa akiyafikiria muda mwingi akiwa na kundi hilo la wachezaji ambao mara zote wamekuwa ni nguzo ya Young Africans kupata hayo matokeo. Kwa hiyo yeye kuwa sehemu ya matokeo mazuri ambayo ana dream, that is very important, hasa kwenye afya ya timu yake na ushiriki wake wa michuano ya kimataifa.
Upete, mimi kwako nataka kujua na kwa uono wako wa mpira jinsi unavyoona, mashabiki wengi wa Yanga wanamzungumzia kocha Molin baada ya kushuka kuwa kocha namba 2 katika benchi la ufundi pale la Yanga. Yanga inaonekana kufanya vizuri, wengi wakimpa maua yake kocha Molin na sio kocha Sead Ramovic. Hili lina ukweli wowote?
Ukocha ni kama sound system. Huwezi ukasema kwamba tungetoa mixer bado kazi ingefanyika vile vile, ama tungetoa hivi. Sijui kwa nini wao wanamsifia Mwalimu, sijui, na bahati mbaya siwezi kuzungumzia kitu anachokizungumza mtu mwingine, sababu ni mtazamo wake na maoni yake tu. Wakati mwingine maoni hayapigwi rungu, lakini mimi ninachokiamini mwalimu mkuu ni Sead Ramovic na wale ni wasaidizi wake. Kwa hiyo tunaheshimu zaidi kila anacho yule ambaye yupo kwenye ile title.
ya kocha mpya.
Tupo katika dirisha la usajili dogo hili na mpaka sasa hivi Young Africans wamemtangaza mchezaji mmoja Patrick Israel Mwenda ambaye wamemsajili. Je, Yanga hii kwa kikosi jinsi unavyokiona na ilivyocheza kwenye ligi mpaka sasa hivi na michuano hii ya kimataifa inahitaji nyongeza yoyote ya wachezaji wa kimataifa ili waweze kuiongezea nguvu kikosi chao?
Na nafikiri kama ni kuhitaji basi labda wanahitaji winga mmoja tu, nadhani hivyo, lakini hawana mahitaji makubwa hivyo, kwa sababu timu yao inaweza kuwa imekosa matokeo, lakini sio timu mbaya. Kukosa matokeo kwa hizo siku ngapi, wala isionekane kwamba basi Yanga ndo kashajishindwa hivyo ama kashatoka kwenye reli. Bado mimi naamini tofauti. Naamini wana timu nzuri ya kuwania ubingwa na inawezekana kabisa wakawania ubingwa.
Kwa taarifa ambazo sio rasmi, Jean Otos Baleke sio mwananchi tena. Je, hii kwa hili walilofanya Yanga ni sahihi? Kama ni kweli wamefanya hivyo?
Waliomleta ndo waliomfukuza. Mimi kwa nini niseme ni sahihi au sio sahihi? Waliomleta ndo waliomfukuza, na bahati nzuri au mbaya hajacheza mpira kwa muda mrefu ambao tungeweza kujaji mchango wake wa moja kwa moja. Lakini mtu ambaye amepata nafasi kwenye mechi mbili, manake hakuwa kwenye routine ya matumizi ya lazima. So kwangu sina comments rahisi sana kuhusiana na hilo.
Upete, tukiachana na hili la Yanga la hapa Dar es Salaam, tuangazie la pale nchini Tunisia, katika mji wa Tunis, CS Sfaxien dhidi ya Simba. Kwanza mchezo huu unauonaje? Simba ana nafasi yoyote ya kutoboa katika mchezo huu wa kesho kutwa?
Yaani mechi ambayo possible inawezekana kabisa. Kwa nini tunaweza kumoutclass Simba kwenye mchezo huo? Tunaanzaje kumoutclass mtu ambaye anaenda kwenye mchezo huo akiwa anajua kile ambacho anatakiwa kifanya, na ni mechi ya lazima kushinda pia kwake, kwa sababu kama na wala wapate hata sare basi, kwa sababu kama anapoteza mchezo huo, Bravo de Maquis akishinda ama kisare kule ugenini kwa CS Constantine, anaifanya mechi yake kuwa ngumu mwenyewe ya pale Angola, kwa sababu yeye ana mechi pale Angola. What if CS Constantine akapoteza mchezo wake wa kesho dhidi ya Bravo de Maquis pale nyumbani, alafu Simba mechi ijayo akaenda kule Angola, mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo tunaona hesabu za kundi hili very trick na zinahitaji uwe na akili ya ziada ili kutambua kwamba kila alama ambayo utaiangusha kwenye michuano hii itakuweka kwenye hasara kubwa.
Nazareth, lakini tumeshuhudia Simba inapocheza na timu za kutoka ukanda huu wa kaskazini imekuwa ikiruhusu magoli yanayofanana katika mechi hizi za ugenini. Hata kocha Fadlu tumeona mechi aliyocheza pale Algeria dhidi ya Constantine, hao magoli yamekuwa yakijirudia yale yale. Shida ya Simba ni nini labda?
Simba inabadilika pia, miaka inaenda inabadilika, na sijafanya research sana ya kujiridhisha kwamba bado Simba wanaruhusu magoli yale yale, kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu mimi Simba siku zote walikuwa wanafungwa magoli ya set piece, lakini msimu huu ni miongoni mwa timu ambazo zimezuia sana set piece. Lakini pia kwenye kumbukumbu zangu Simba walikuwa wakifungwa sana counter attacks, lakini msimu huu sijaona wakifungwa sana counter attacks, sijaona. So nafikiri kama ni ukisema Simba ina tatizo gani kwa kile ambacho tumekuwa tukiona, nafikiri ni namna ya kumanage game, kwa maana umechezaje kipindi cha kwanza, umechezaje kipindi cha pili. Kama una manage vizuri kwenye kipindi cha kwanza, probably unaweza kumanage vizuri kipindi cha pili, lakini yote haya yatategemea zaidi wewe na performance yako ama na ubora wako ambao unauhitaji kumanage mchezo kwa maana ya dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ukiwa na hiyo game management nzuri, unaweza kufanya jambo zuri dhidi ya opponent wako.
Ongezeko la Elie Mpanzu Kisibila, mechi ya kwanza alikosekana katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya kesho kutwa akipewa nafasi anaweza akaisaidia Simba kuongeza chochote.
Ndio maana kasajiliwa ili aongeze nguvu. Ongezeko lake nafikiri litakuwa chagizo muhimu sana, hasa kwa sababu mwalimu siku zote anahitaji wachezaji wazuri, na Elie Mpanzu ameonyesha kwamba anaweza kawa ni mchezaji mzuri kwa ajili ya Simba, ni promising ambayo inaonekana kwake. Kwa hiyo I do believe hata yeye mwenyewe pia ataenjoy kucheza aina ya tournament ambayo ameikuta, na atahitaji kuonesha kitu cha tofauti kwenye michuano hii ili kuendelea kutengeneza imani yake pale Msimbazi.
Shukrani sana.
Shukrani.